Mbele yako ni channel ya MB-TIBA Ministry. Leo ninakuja na package moja inayohusiana na 5 ingredients of happiness, kwamba viungo vitano vya kutengeneza furaha. Kiungo namba moja cha kutengeneza furaha tunasema ni afya and energy, kwamba ni afya na nguvu, ile flow nzuri ya energy, na hii ni most of important element muhimu sana katika kutengeneza furaha. Kumbuka unapokuwa na unakuwa unajifeel pain free sehemu yoyote ile, automatic unakuwa unajifurahia. Na changamoto watu wengi huwa wajali sana afya hadi ingie mgogoro. Kumbuka mtu hawezi kufikiria kwamba uzito mkubwa ni changamoto hadi pale ambapo atakutwa na pressure, kisukari na maradhi mengine. Na mtu mmoja akasema hauwezi kufikiria jino lako hadi pale ambapo litakuwa linauma. Sasa kuna video ambayo nimeshafundisha kwamba inahusiana na 5 PS ambazo inaweza kukusaidia kutengeneza afya bora. Kwa hiyo itafute na itakusaidia. Ingredient ya namba 2 tunasema ni happy relationship. Mahusiano mazuri na watu wengine. Jinsi gani unaweza kutengeneza mahusiano na watu wengine vizuri. Na hapo ipo video nimeshaitengeneza, unaweza kukusaidia pia kurudisha au kujenga mahusiano. Kumbuka 85% ya furaha au huzuni inategemeana na watu wengine. Una relate vipi? Mojawapo ya kipimo kizuri kwamba mtu anakuwa na afya ya akili ni kule kuwa na mahusiano mazuri na watu wengine. Usipokuwa na mahusiano na watu wengine itakuwa ni changamoto. Kumbuka mwanadamu ameumbwa kufanya kazi katika jamii. Man is a social animal, kwamba ameumbwa kufanya kazi kwenye jamii. Unategemea watu wote kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lazima uwe nao mahusiano mazuri. Lakini ingredient namba 3 tunasema ni meaningful work, kazi yenye tija kwako, kazi inayokulipa vizuri. Hakikisha kila siku unafanya kazi ambayo inakupa hamasa, unalipwa vizuri, unapata vizuri unachokitegemea. Na kama ukigundua kwamba unafanya kazi kwenye ofisi fulani ambayo haikulipi vizuri, fanya maamuzi mapema, kwa sababu itakusaidia wewe kujikuta umekuwa mtu wa furaha. Namba 4 tunasema ni kutokuwa tegemezi kifedha. Kumbuka moja wa vitu vinavyoleta stress na matatizo mengi kwenye familia nyingi ni ile watu unakuta wana changamoto ya kifedha. Mlikuwa na kitu fulani lakini sasa hivi unakuta mambo hayaendi, lazima kuna changamoto inaanza kuibuka pale. Hakikisha unafanya kazi kila siku, uwe na plan ya kufikia financial independence, za financial freedom. Ufanya kazi kwa mazingira kama uwe na plan na mkakati maalum kuhakikisha kwamba one day unafikia financial freedom. Namba 5 na ya mwisho tunasema ni kujigundua, yani wewe ni nani, wewe umezaliwa kufanya nini, kusudi lako ni nini. Itakupa hamasa na furaha sana kwamba mimi unafanya maisha yanakuwa na maana kwako. Watu wenye furaha ni watu ambao wanaishi ndoto zao, wanafanya kile wanachokipenda kutoka moyoni. Na kama ukigundua kwamba wewe ni mtu fulani, umezaliwa kufanya kitu fulani, anza mara moja, kwa sababu itakusaidia kutengeneza furaha kwenye maisha yako. Hizo ni ingredient 5 ambazo zinaweza kukusaidia kutengeneza furaha kwenye maisha yako. Nishirikishe na zingine kama unafahamu, pengine na mimi nataka kujifunza kutoka kwako. MB-TIBA Ministry nyuma.